Kuelekea mtanange wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Singida Big Stars na Yanga Sports Club, mtanange ambao utapigwa hapa katika uwanja wa CCM Liti Singida siku ya tarehe 21 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 9:30 za alasiri. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. NBC, hawa ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe uweze kutimiza malengo yako. Lakini pia kwa wale wapenzi wa movie, basi chimbo pekee ni Boom Park Latest Movie and Series. Wanapatikana pia katika ukurasa wa Instagram kwa jina hilo hilo. Wahi mapema uweze kujipatia series yako na movie kali, yani zile mpya zote, chimbo ni hilo. Na kwenda kuzungumza na meneja wa uwanja huu wa CCM Liti, Hassan Simba, aweze kutuambia maandalizi yakoje kwenda kushuhudia mtanange huo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Meneja Hassan Simba, asalamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nimefurahi tumeonana tena.
Sawa sawa, na mimi nimefurahi vile vile kukuona mrembo wangu.
Shukrani sana. Meneja, Singida inazidi kutakata hapa CCM Liti.
Sawa sawa kabisa. Si watu wanafanya kazi? Panatakata kwa sababu watu wanafanya kazi.
Meneja, tuambie kwa namna ambavyo maboresho yanaendelea, lakini pia hali ya uwanja huu wa CCM Liti ukoje? Tunajua unakwenda kuhodhi mchezo mkubwa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, Singida Big Stars dhidi ya Yanga Sports Club.
Ni kweli huu uwanja kwa sababu kwanza ulikuwa unachezewa ligi na unachezewa ligi. Na Yanga walikuwa hapa tarehe 4 wamecheza kwenye uwanja huu, unaona? Sasa kilichofanyika tu ni kuendelea kutoa huduma za kila siku, kumwagia maji, kuweka mbolea, kufyeka, kufanya nini. Uwanja uko vizuri kabisa, sina wasiwasi, uwanja ni mzuri kabisa. Na ikitokea mtu labda ameshindwa, asiseme ameshindwa kwa sababu kiwanja sio kizuri. Na wewe ni shahidi, si unakiona?
Hapa boli inatembea meneja hapa.
Inatembea, hamna shaka, hakuna shaka, boli inatembea.
Kwa hiyo mtu akifungwa hapa sisingizie nini?
Asizungumzie kwamba kiwanja sijui kimefanya nini, sijui kiwanja kimefanya, hapana. Kiwanja kizuri, mpira unatembea, ukilenga kumpa mtu pasi itafika, hakuna kukwama njiani. Sasa hivi kama unavyoona watu wanaendelea kutia michoro, unaona tunaendelea kufanya, yani ni shughuli tu za kawaida kwa sababu kiwanja kinatumika kwa ligi, kwa hiyo huduma zile za kila siku zinafanyika tu.
Majukwaa yako safi kabisa.
Hayana shaka, wewe mwenyewe unayaona yamepigwa na rangi na kila kitu.
Vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji,
Havina shaka, viko vizuri, viko vizuri kabisa.
vyoo,
Vyoo wewe mwenyewe unaviona huko viko vizuri kabisa. Sasa maji hayana shaka, nenda hata sasa hivi.
maji yanatiririka.
Maji hayana shaka, si unaona tenki lile kule. Kwa hiyo haya yanasaidia maji kwenye vyoo yote. Na hapa nyuma unaona ule mnara, tunataka kuhamisha hizi tenki hapa tuzipeleke kule juu ili maji yaweze kuwa yanateremka kwa gravity, sio ule pale juu.
Mnara gani?
Ule ndio utakuja kupandisha tenki hizi za maji ili maji yaweze kuteremka kwa gravity. Sasa hivi tunatumia pesa nyingi kwa umeme kuyaingiza maji.
Kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka hapa meneja, labda tulivyokuja ile hakikuwepo, sasa hivi kipo?
Wakati mmekuja nafikiri rangi hizi zilikuwa hazipo. Nafikiri rangi zilikuwa hazipo.
Kwa mmepiga rangi.
Rangi zimeshapigwa. Na hata huku nje wewe mwenyewe unaona kwamba kulikuwa kuna manyasi mengi. Lakini sasa hivi unaona pamesafishwa.
Uko vizuri.
Kuko vizuri kabisa.
Uwanja uko vizuri kwenda kuhodhi mtanange huo.
Uwanja uko vizuri. Uko kabisa, uko tayari kuhodhi.
Sawa, meneja tuambie, lakini wewe mtazamo wako kuelekea huo mchezo ukoje?
Mtazamo ni kwamba mchezo utakuwa mzuri kwa sababu zinakutana timu nzuri. Zinakutana timu nzuri. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutapata mchezo uliokuwa mzuri kabisa.
Unaambia nini mashabiki ambao wanatamani kuja kutizama mchezo huo katika uwanja ambao uko katika himaya yako?
Waje tu, wasikae kwenye vioo huko, waje waone moja kwa moja. Waje waone moja kwa moja.
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho kwa mtu ambaye hajawahi kufika katika uwanja huu wa CCM Liti, akifika atakutana na nini? Sasa meneja unamwambia bwana njoo, mimi nakushawishi utakutana na hiki, ni kipi?
Ukija humu ndani huduma tu zilizokuwa ziko bora. Unaona? Ukija utakutana na walinzi wetu wazuri tu, watakupokea vizuri. Unaona, watakuelekeza. Basi utaingia uwanjani. Kama unataka kuja kufanya utalii, basi tutakuruhusu ufanye utalii, hakuna shida yoyote.
Kuna ambao wanakuja kufanya utalii humu.
Wanakuja wengi wanafunzi, watu kutoka mikoa mbalimbali, maanake wanakuwa wameona, wengi wanadhani kwamba hapa kuna carpet. Sasa wanakuja, tukiwaambia kuna nyasi bandia, wanakuja ili wahakikishe kwamba hizi ni nyasi bandia zilizotunzwa vizuri.
Sawa, unampa nafasi kubwa nani kwenye huo mchezo?
50-50. Mpira unajua ni mchezo ambao hautabiriki sana. Unaona, hautabiriki sana. Kwa hiyo aliyekuwa na bahati ndio atashinda. Kwa sababu na bahati na iko, unaweza ukacheza vizuri na ukafungwa. Hii inawezekana kabisa kwenye mpira.
Lakini matamanio yako makubwa?
Matamanio yangu mimi ashinde Big Stars, kwa sababu si ndio atatuletea timu zingine. Kwa sababu tunataka tuendelee kuwaona hao wakina Yanga, wakina Simba, wakina Azam na timu zingine zote. Kwa hiyo Big Stars kama atakuwa anaendelea kushinda, basi na mashabiki tushawishi na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali kuja. Wakija hapa wanaleta hela, mkoa unapata nani?
Kibarua kitakuwa kizito siku hiyo kwa sababu Singida Big Stars wanakuja kucheza na mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC. Yanga tayari ni bingwa. Taarifa unazo meneja?
Nazo taarifa sawa, zote zinacheza NBC Premier League. Kwa hiyo level yao ni sawa sawa tu. Hii swala la ubingwa hayo tuachane nao huko.
Na wametinga fainali kombe la shirikisho Afrika.
Sawa sawa, nawapa hongera. Kwa hilo nawapa hongera, na mimi natamani wachukue, na uwezo wa kuchukua wanao. Uwezo wa kuchukua wanao. Maanake kwa jinsi ambavyo nimeziona hiyo timu wanaokwenda kukutana nayo, uwezo wanao, wakijituma, tuna nia ya kusema kwamba tunataka kushinda. Mungu anatia baraka mahala ambapo kuna nia njema.
Kwa wachezaji wakina Mayele wale kwa kutetema.
Kabisa, wakidhamiria kabisa kwamba tunataka ubingwa, wanachukua, hamna sababu. Nani anaweza kuwazuia sasa? Hakuna. Wale uwezo wao sio mkubwa sana kivile.
Salja.
Kabisa. Maana sisi tumewaona kwenye vioo.
Waarabu wale wa kawaida unawaona tu.
Wa kawaida sana, wa kawaida sana. Wa kawaida sana. Ni sawa sawa hapa, kitu kilichobadilika ni nusu finali.
Lakini kuna namna inakuwa fursa kwa wakazi wa hapa Singida eh?
Fursa kwa sababu watu wanakuja wengi, kwa hiyo mzunguko wa pesa unakuwa mkubwa. Kina mama ntilie huko nje, watu wenye muuza mafuta alizeti sasa hivi mafuta yako mengi tu. Hela, mzunguko unakuja, usio unaleta hela bwana, kuku wako, mayai yako, nini.
Lakini meneja, wewe unafuatilia bana soka. Wachezaji gani ambao huwa ukiwaangalia wanakuvutia timu yoyote hapa wanaoshiriki ligi kuu ya NBC, yani wachezaji ambao wewe mwenyewe unakuwa wanakuvutia sana ukiwatizama?
Ile swali gumu kweli.
Mchezaji timu yoyote, sio lazima atoke si wapi wapi, timu yoyote ambayo wewe kweli anakuwa anakuvutia ukimtizama.
Unajua siku za karibuni, Mayele ni mchezaji mzuri mmoja huyo. Unaona bwana, anajua kutumia fursa. Anajua kutumia fursa. Kwamba ukimpa nafasi 3 au 4 hawezi kukukosa. Unaona bwana.
Huo ni Mayele peke yake.
Ana wengine wengi sasa, majina siwezi kuendelea, nitakutajia orodha ya watu. Timu ziko 16.
Kwa upande wa Singida Big Stars.
Singida Big Stars karibu timu yote ni nzuri. Singida Big Stars timu yote ni nzuri.
Sawa meneja, mimi nikutakie kila la heri na asante sana.
Haya, asante sana na mimi karibu tena kwenye kuna mechi nyingine tena na Ruvu. Sio unakuja kwenye Yanga na Simba tu, na Ruvu naye njoo.
Sawa, nitakuja inshallah.
Tarehe 24 kwanza usiondoke, tarehe 24 tu.
Wazee wa mpapaso. Nibakia hapa hapa.
Ubakie tu hapa hapa.
Wale Ruvu wanakuja kuwafungeni uwanjani kwenu hapa.
Sawa. Si ndio mpira? Mpira.
Sawa, ni meneja wa uwanja huu wa CCM Liti hapa mkoani Singida, Hassan Simba. Tumezungumza naye kwa namna ambavyo ametueleza hali ya uwanja ilivyo, maboresho madogo madogo ambayo yanafanyika hapa kwenda kuhodhi mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Singida Big Stars na Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 21 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 9:30 za alasiri. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilfred Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzungumza michezo, na ndio maana tuko mkoani Singida kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mtanange huo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Kama unatafuta kiwanja basi unatakiwa kuwaona vijana Real Estate, kwa sababu hawa wanauza viwanja kwa bei nafuu, lakini pia kwa uaminifu mkubwa, na wanapatikana Dar es Salaam kule Tegeta, jengo la Chief House, na ni Tegeta Azania. Unaweza kuwapata, lakini pia kutembelea kwenye mitandao yao ya Instagram kuweza pia kutizama kwa namna gani ambavyo wanafanya shughuli hizo za uuzaji wa viwanja.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.